Bwana Baraka ni meneja wa Fadhili Majiha hapa Dar Village. Zoezi la face off limekamilika, sasa ni kuelekea kwenye fight. Kwema kaka, maandalizi yako?
Yes. Ya kwema, habari za siku mbili tatu. Yako vizuri. Yako vizuri. Unajua umejiandaa kwenye tembo afu akitokea tangedele unakula.
Umejiandaa kwenye tembo?
Akitokea tangedele unakula. Lakini tuko vizuri kwa sababu tulikuwa na kiu. Management kazi yetu ni kuhakikisha bondia anapigana. Kwa hiyo baada ya ile pambano kutokea sintofahamu, tumepambana sana za management, promotion, tumefanikiwa. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii kwanza, kwa sababu kupata opponent within a short time kwa short notice ni ngumu sana, so tunashukuru Mungu. Yeah.
Kwenye interview yetu ya mwisho tulifanya ukasema kwamba mabondia wanamkimbia Fadhili Majiha, na watu waliposikia hiki bwana Msauzi ameacha nyoya, watu wakaona ni ile ile mwendelezo wa tukio wa kukimbiwa ama hii imekuja kama dharura.
Bila kumvunjia mtu heshima, lakini inachelea kuongea bila evidence, lakini ukweli ni huo. Nadhani inawezekana mpaka unaniuliza swali hili utakuwa unajua yule amekimbia, kwa sababu zilianza tetesi za kutokuja, japo kuna watu wa humu ndani wamemsaidia kukimbia, na hiyo take is exclusive, tutakuja kuitoa pakitulia. Unajua hizi ngumi tunapoelekea patakuwa sio pazuri baadaye, kwa sababu kuna watu wanafanya juhudi, kuna watu wanafanya juhudi kukwamisha juhudi za watu. Kwa hiyo kuna watu wanawasaidia opponent kukimbia. Tunafahamu kila kitu, yaani hao wanaosaidia hivyo wao wamejificha kwa shamba la karanga tu. Sasa huu sio wakati sahihi. Wakati sahihi ni kusababisha bondia wetu aonekane, apigane, na ndio kazi yake na ndio majukumu yetu sisi as a management. Yes.
Unaambia nini kocha Fadhili Majiha mwenyewe anaenda kufungua mwaka timu nzima ya kambi ya kivita?
Tuko happy, tuna umoja, tumetulia, yani tuna mshikamano ambao ni mzuri, yani ni as a family. Kwa hiyo tunachoenda kukionyesha ndio kile ambacho mmekuwa mnazoea. Kwa hiyo wale sina haja ya kuambia chochote kwa sababu ni timu moja, ina maana tunaambiana wenyewe. Ninawaambia mashabiki waje waangalie walichokosa kukiona kwa muda mrefu. Yes, that it is.
Upatikanaji wa tiketi ambaye labda hajanunua na unawaambia nini kwa nyumbani kulipia kingamuzi?
Tiketi zipo sokoni, lakini Azam TV bila kulipia kingamuzi unaweza kufukuzwa kwa kochi la watu nyumbani kwa mtu, lakini hata barabarani pale, popote pale ukiingia, hata pale unaingia getini utazikuta tiketi. Kwa kila kitu kipo under control. Wale waliofanya juhudi kukwamisha wamefeli, kwa sababu alibarikiwa kabarikiwa tu brother. Trust me.
Aliyepewa akapewa, kwenyeki.
Alipewa kapewa brother. Lakini hizo mambo sio sawa, sio sawa, tutaharibu ngumi. Tutaharibu ngumi. Fight kwako ni fight kwangu, tukutane eneo la tukio. Hizi ni burudani bwana, wengine tumeingia hapa kama hobby tu. Kwa hiyo tuache kukwamishana. Mwisho wa siku tutakuja kuwataja tu, wewe nichokonoe, tutakuja kuwataja na njia zilizopita, tutakuja kuwataja tu. Inauma. Unaona? Sio kwamba mtu kakimbia, mtu kasaidiwa kukimbia.
Mtu kasaidiwa.
Ushanielewa? Mtu kasaidiwa kukimbia, kuumia gani kwa aina ile? Tena wamesema amezimia. Medical report imesema hivyo. Nini? Sawa, uwezo kumlazimisha mtu kufight. Maybe kakimbia kwa sababu anaogopa ambacho kingemtokea, lakini amekimbia vile vile kasaidiwa kukimbia. Kuna watu wana maslahi na kukimbia kwake, na naweza hata nisiseme, lakini soon miezi miwili mitatu mtakuja kujua, mtaona kitakachokuja kutokea.
Sawa, shukrani bwana.
Ah, shukrani.